Na Johnte, niliona kwa article fulani ati madem hawapendi machali wafupi.
Ai, kwani hiyo ni kitu unajua leo na wewe ni mfupi? Okay, wacha nikuchanue. Mademu wafupi wanapenda machali warefu, unacheki?
Ehe.
Na mademu warefu wanapenda machali warefu.
Alafu ni mademu gani wanapenda machali wafupi?
Hakuna.
My Lord.
Sasa unataka kusema sisi machali wafupi hatutaoa?
I wonder.
Labda sasa nyinyi muoane nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
I wonder.
Unaongea hivyo na pia wewe ni mfupi.
At least mi sio mfupi kila mahali. Ati ni nini mfupi machoni mwa watu, lakini kwingine Mungu amenirefusha. Lakini kusema ukweli, mi sipendi hii kazi ya ukarao. Mi nikiwa seko nilikuwa nataka kukuwa daktari.
Johnte, na venye nasemanga niko safe na wewe. Ati niko na karao. Nobody can touch me.
Kazi ya karao ni kazi ya madharau sana. Mshahara ni kidogo, wanasiasa wanatutumia kama tishu.
My Lord.
In short, wewe ni mjinga sana. Ati sasa tukiwa na wewe hapa, unafikiria ati Al-Shabaab akikuja hapa na lituko aseme Allahu Akbar, ati nita sacrifice maisha yangu nikuokoe wewe?
I wonder.
Ni sisi wote tutoke mbio.
My Lord.
Na nikiona uko na mbio kuniliko, ati niona tukikimbia ati uko mbele yangu, nakupiga risasi ya mguu. Kwa nini unaniwacha nyuma?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
I wonder.
Mi napenda maisha yangu by the way. Wewe unapenda maisha yako?
Si ndio?
Basi Al-Shabaab hapendi maisha yake, ana yako, ana yangu. Huyo jamaa ame sacrifice kudedi. So akishasema Allahu Akbar, nyi wote minus. Minus. Alafu unataka ati kusema ati juu mimi ni karao, ati niende nikapigane na mtu mwenye amejitayarisha kudedi. Na mimi siko tayari kudedi. We, wewe, wewe, wewe. Unafikiria ni kwa nini Al-Shabaab wakikuja Kenya, serikali haitangi polisi?
I wonder.
Inaitanga Recce Squad. Ni juu wanajua hakuna karao anaweza sacrifice maisha yake na hiyo mshahara kidogo hivyo. Kuna, kuna, hakuna, kuna.
Okay, tuachane na hiyo. Ni nini ilikuzuia kukuwa daktari?
Unajua nikiwa seko nilichaguanga biology. Nikasema wacha nianze safari ya kukuwa daktari. Lakini kuna day teacher wa nini, wa biology alikuja afternoon. Akitufundisha biology akataja jina ingine yenye ilifanya niumwe na kichwa kabisa. Nikasema, hii sisomi biology tena.
Kwani ni jina gani hiyo alitaja?
I wonder.
Ati binomial nomenclature.
Binomial nomenclature.
Kutoka hiyo siku nikasema wacha udaktari ikae. Kwenda kabisa. Ati binomial nomenclature.
Hello.
But nashukuru sana hii kazi ya ukarao, hata kama mshahara ni kidogo, at least napata kitu ya kukula, unacheki. Yeah, yeah. Oh, na ile siku nitazikwa, watapigana ridhe juu ya hewa. Watu, watu, watu. Zangu manzi, zangu, zangu.
Sasa unafurahishwa na hiyo?
Ndio.
Kuna mafans wako wanashindaga wakiniambia niwaoneshe demu yako.
Unajua kuna vitu mbili mi sipendi kuoneshana. Demu yangu na pesa yangu.
Kwa nini?
Juu zinanga.